Refresh.
What's up, everybody? It's another beautiful fresh Friday kwenye Refresh ya Wasafi TV. Na leo tupo na Barnaba Classic, tumepata nafasi ya kukutana naye na kupiga story mbili tatu kuhusu maisha yake, muziki wake. So stick on to the end.
Hey, got you, my man.
Poa.
Niko poa, nilijua tu ni wewe.
Ngoja nishuke, ngoja nishuke.
Yaani nimeona ile gari nikasema, yes, Barnaba yule.
Umejuaje? Umejuaje kama niko hapa? Uko fresh?
Hey, what's up, man?
Mambo yako?
Where you been?
Amari huonekani.
I say, happy Easter. Wewe ndo uonekani.
Mambo yako vipi?
Ah, freshi.
Naona mnazidi kula raha.
Pasaka umekula mwenyewe.
Wewe mwenyewe si umekula? Nimeona ulikuwa si wapi wapi huko. Vipi lakini?
Hatalikani. Safi. By the way, nimefurahi pia nilikuwa nakusaka sana.
Nimefurahi kukuona. Ndio kweli. Nipo mambo mengi, mamishemishe ofisi, lakini nipo.
Oh yeah? Lakini everything's fine?
Mambo ni mazuri everything.
Kila kitu kiko sawa. Mpenzi ya jambo.
Mpenzi yuko anakula raha, kuku kwa mliki.
Watoto wa jambo.
Yaani that was beautiful.
Yeah.
Unajua, vipi habari?
Safi.
Ndio.
By the way, hongera.
Nashukuru.
Beautiful song.
Nashukuru sana. Thank you so much.
I say, noma sana.
No.
Ngoma yako ni kali sana.
Nashukuru sana.
Nani kafanya ile everything?
Audio alifanya Yogo, video amefanya Msafiri, Traveler na tulishoot Zanzibar.
Yeah. Yeah.
Na nadhani mimi mwenyewe ni mpenzi wa ile video kwa sababu video yangu kwanza ambayo nimevaa vazi moja tu from the beginning mpaka end of the video.
Oh yeah.
Kwa hiyo
Yeah, kweli. Kwa nini imekuwa vile? Kwa nini uliamua kutokuwa? Kwa sababu tunaona wasanii wengi wanakuwa more fashioned na nini.
vitu mengi, more fashion zinahitajika, lakini sometimes you don't need to complicate kama video haihitaji hivyo.
Yeah.
Unasikia deliver hiyo message tu kwenye hali ya kawaida. Wenzetu wazungu wana hizo characters tunaona anavaga nguo moja tu, yuko kwenye sehemu moja tu amesimama, video imeisha, lakini ina maana na mantiki vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo tuliliwaza hilo, lakini pia tunataka ku come up na kuleta challenge mpya. Tuko tunahitaji the more watu the more watu utaweka hiyo question mark, the more watu tutataka kuangalia.
Watakuangalia.
Tuliamua kujaribu.
Ah, kwa kama kistunt fulani hivi.
Tuone hivi itakuwaje. Jamaa mbaili wa nguo au vipi, mchongo hela hamna, lakini no.
Oh yeah. Nice. Unafikiria kiasi gani fashion? Kwa sababu naona kibegi nini kwako wewe kuwa na unahisi kuwa na muonekano labda mzuri, appearance nzuri inaongeza nini labda kwenye part yako wewe kama msanii?
Inaongeza thamani cha kwanza, ina hard value, lakini pia wanasema the way you look, the present, the way you speak, the way you are. Kwa hiyo the way uta present kwa watu na unavyoonekana ndivyo watu watakuchukulia hivyo. Wa package hiyo, hatulazimishi ukavae madhahabu mengi sana mavitu kama sio uwezo wako, acha. Lakini you have to be smart kama as an artist una represent vitu vingi sana. Lakini pia kwenye image inaongeza thamani hata mtu kufikiria na kukutafsiri kwa haraka. Kwa hiyo naamini sio lazima tu complicate, lakini as an artist you need to be smart kwa sababu wewe ni kimvuli. Una influence na una reference, watu wengi sana wanakutazama. So you should be smart lazima mara nyingi. Afu ubaya sisi kazi zetu za sanaa hazina time, it's not a limit, hazina muda maalum. Yani unaweza kupiga saa 2 usiku bana, kuna show, kuna mkutano sehemu fulani, tuonane, tuzungumze, deal ikaishia hapo. Kwa hiyo the way utajiweka na watu watakuchukulia hivyo. Ni vizuri kujiweka smart. Simaanishi kwamba ndio muda wote. Kwa sababu kama mimi kuna muda naweza kukuta nimeshindia track tu, ni mtu fulani ambaye niko simple tu. Na kuna muda nimevaa pants tu na ndala, lakini kuna sehemu unaona kabisa unaenda zinahitaji match.
Unavaga pensi?
Kulaga pants na mguu sasa waza inakuwaje?
Lakini hauonekani kama ni mtu wa mambo mengi.
Nakulaga mapenzi sana. Nagonga sana mapenzi. Sasa wewe waza huu mguu ukivaa pensi unakuwaje? Maana ni kijiti afu umevaa pensi.
Kabisa. By the way, hongera. I think kuanzia umetoa album, sidhani kama nimeshawahi kukutana na wewe na kukupa pongezi zako.
Ni kweli, ni kweli. Nashukuru sana.
Hongera sana, album ni nzuri.
No, nashukuru sana.
Gharama ambayo umetumia kutengeneza album yako mpaka imeweza kukamilika inafika milioni 145 hivi kama sijakosea.
Yeah, point something.
You know? Ni sawa na kile kilichorudi?
Tunaelekea hapo kwenye kurudi hapo. Tunaelekea kurudisha kwanza mtaji. Yani tuko hapo. Lakini so far so good. Hiyo kwenye kurudisha ni baadhi ya makampuni ambao wali tuliingia nao partnership na wameweza kulipa zile ahadi. Sasa kuna mtu alinunua CD milioni 20, kuna mtu alinunua albamu zangu 10 kwa milioni 15, kuna mtu alinunua kwa dola 2000, dola 3500, wako watu. Kwa hiyo zilikuwa ahadi nyingi ziko dues, na tulifanya ile donation kwenda kuzikusanya zile pesa.
Tunakaribia hapo, lakini so far so good. Investment ni kubwa zaidi kuliko ile income ambayo inakuja, japo inakuja slow. But what I believe, naamini albamu yangu ina kind of the songs ambazo naamini zitaishi na zitadeliver muda mrefu sana, but nahitaji time. Ndio kwanza nina kama miezi 7 almost 8 hivi tunaenda tangu kuitoa albamu. Kwa hiyo naamini nahitaji time ya hiyo albamu watu endelee kuisikia, iendelee kuingia, kwa sababu albamu yangu ina nyimbo nyingi nzuri sana, na hata Nyanga Nyanga ni one of the track ambayo ilikuwa kwenye album namba 2. Tukija kwenye social publicity na mitandao, kwa mfano hizo the whole platform sijaanza kukusanya wala kuangalia kumonitor, lakini tunapata dashboard, tunapata report, tunaendelea kupata mauzo na income kila siku, lakini hatuja monitor kukagua sehemu zote tumepata how much. So I'm sure tukikusanya hayo mapato kutoka hapo tulipotoa album mpaka leo, I'm sure tuko vizuri.
Tuende tukakae sijui.
Tukakae, eh?
Yeah, maana tutafute sehemu tu chill kidogo.
Sawa, inanisaidia. Inanisaidia sana.
Is it impressive ukiona umeachia album, mapokezi ambayo jinsi ilivyopokelewa, yani ni jinsi ambavyo ulitegemea?
Yeah, mapokezi mazuri tu, tena yamekuwa makubwa tofauti na mimi nilivyowaza.
Oh yeah?
And kitu kizuri ambacho huwezi kuamini, mimi niliwaza kutoa albamu iwe na nyimbo 8. Baadaye albamu ikaja ikapotea. Si unaelewa vizuri? Baada ya kupotea, nikarudia tena, ikalazimika niweke 24, 25, hizo 25 songs.
Album ilipotea.
Ilipoteaga. Ikarudi baadaye, and then baada ya kurudi nikajikuta nimefanya more zaidi. Baada ya kufanya more zaidi, hata impress ya watu kuja kushiriki na kuparticipate ilikuwa ni kubwa zaidi. Albamu yangu inazidi kusikizwa kadri siku zinavyozidi kwenda, ndivyo watu wanazidi kupenda nyimbo moja moja, huyu kapenda hii, huyu kapenda nyimbo mbili. Kwa hiyo inazidi kukua, na ukiachana na impress tu ya watu kupenda muziki wangu, heshima yangu ya albamu itaendelea kubaki kuwa kubwa, kwa sababu ile gold album from the title, ukiona albamu yangu ilivyo in a CD, what I believe, naamini kabisa 100% ni albamu bora ambayo ilifanywa kwenye viwango vyote vinavyostahiki.
Tell me one thing. Unahisi ni kwa nini inaonekana kwamba wasanii wengi wakubwa wamejaribu kurudisha, wameachia album nyingi sana ili kuweza kujaribu kurudisha ile soko ya album kama ilivyokuwa hapo zamani, lakini kama imefeli?
Ninachoamini, heshima album ni kubwa sana kwa msanii, hasa ukiwa legend kidogo, ukiwa mkubwa umekata namba kidogo, tukizungumzia hapo. Kwa mfano kwa watu kama sisi na wenzangu wengine ambao wamejaribu, kwa mfano mtu kama Vanessa, Diamond Platnumz, Barnaba na Navy Kenzo, ni kitu kizuri sana kwa sababu heshima ya wasanii wenzetu wote Ulaya, albamu haijawahi kudrop.
Yeah. Yeah. Kina na Vikenzo. Yeah.
Heshima album imekuwa ni kubwa sana na imeendelea kubaki kuwa kubwa kwa sababu huwezi mzungumza artist kwenye level international kama hana hata album, hana record ya album. La vizuri, au hana hata EP yenye nyimbo 10, yenye nyimbo 8, nyimbo huyo yani kwa mwaka utakuja fanya kitu.
Yeah.
It doesn't really make sense. Kwa hiyo it's not about man, it's not about hivyo vitu vingine vyote, inatengeneza reference na ile spotlight ya kukuheshimisha as an artist na kutofautisha range ya vijana wengine, wasanii wadogo na wewe mkubwa.
Barnaba ana mchango gani? Ana mchango wowote kusogeza muziki wa Tanzania international?
Mchango upo, mchango upo kiasi kikubwa sana, sio kidogo.
Okay.
Nakupa mfano, in a spotlight, mimi nimekuwa mwandishi wa Vanessa muda mrefu, na some of the track ambayo nimeandika kama Amjitunye iliweza kushinda award ya Afrima kwa best female in Africa, na akachukua Vanessa.
Okay. Yeah.
Lakini pia tunamwona mtu kama Ludiva anafanya vizuri, mtu kama Nandy anafanya vizuri, mtu kama Ruby.
Uh-huh. Yeah.
Kwa hiyo si tu East Africa wala Africa, naamini in another level, kwa level yangu, kwa sababu tukizungumzia Africa na East Africa tunazungumzia Tanzania pia.
Okay.
Nimekuwa kimvuli na bridge, ama bridge of course, napenda kutumia hilo neno kama daraja la kuvusha watu wengi kwenye ndoto na kutimiza karama zao za muziki, hususan girls.
Lakini sasa kitu kimoja, wewe umezungumza hapa kwamba ni kama bridge, kwa wasanii wengi sana, na hata hivyo ulivyosema, una mchango mkubwa sana kwa wasanii wengine na muziki wengine kwa namna moja ama nyingine, whether it's by writing, by producing, lakini why not you international?
Yes. Yeah, sasa hilo swali nakutana nalo nyingi sana, mara nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Why bwana, why bwana?
Kwa sababu
Nadhani huenda tunafanya lakini si kwa makelele.
okay.
Ya kwanza. La pili, kuna tofauti ya karoti na pilipili hoho.
Ndio.
Karoti utaipika vinachanganyika pamoja, Lakini kila kimoja kina taste yake. Na by the time unaweza ukapika mchuzi pia na karoti na ukawa mzuri zaidi au usiwe mzuri zaidi kama ungepika vyote. Lakini ninachoamini tu kwenye hiyo level na tunaenda hapo. Kwa mfano, kwenye albamu yangu last year nilifanya kazi na King Kaka, nilifanya kazi na Sauti Sol ndani yake, nilifanya kazi na Nyota Ndogo, lakini baadhi ya track hazikuwa ndani kulingana na makubaliano.
Okay. Okay. Oh yeah.
Na hata kwa mwaka huu ulioanza mwaka 2019 umekuwa mwaka wangu kidogo wa tofauti na miaka mingine ambayo nimewahi kukua. Nimeweza kupata show nyingi sana nje ya nchi. Nimeweza kufanya monitoring na kazi zangu na kuparticipate tofauti sana na miaka iliyopita. Na kuna mengine siwezi kuzungumza, hata collab zangu zimekuwa ni nyingi sana za international tofauti na miaka iliyopita kwa sababu hai mashabiki nao mala vizuri.
Okay.
Kwa hiyo hilo swali lilikuwa lina utata sana kwa sababu kwanza mwanzo nilikuwa sikujikita kwenye masuala ya management.
Okay.
So now I own myself, lakini kuna timu inasimamia hivyo vitu. Na huenda tulikuwepo, lakini monitoring ilikuwa ndogo na kuletea watu kuona hichi what's going nini kinaendelea juu ya Barnaba.
Okay.
From there, lakini sasa hivi kuna hiyo team, kuna watu, kuna cabinet, na I mean everything it's going to be fine. Na hatujachelewa. Tofauti kwamba tulifanya kwenye muda ambao hukuwa na makelele kama watu ambao wana expect kwamba tutamuona hapa, tutamuona hapa, ameenda hapa, ameshiriki kwenye matuzo mbalimbali, amefanya hichi. Lakini all in all what I believe, naamini and I believe in God. Sasa hivi mambo hata kwa mazuri na tuendelee kusupport good music. The more details that come. Na mambo mengi naweza nikakuelezea kwenye kuvuka hilo daraja, lakini I'm not ready. Wacha kazi ije izungumze.
Lulu Diva ashawahi kuwa msanii wako?
Ashaikuwa msanii wangu. Sio msanii wangu, ashaikuwa mentor, yaani ashakuwa sio neno zuri.
Yeah. Mentored by you. Yeah.
Yaani ni kumuongoza, yupo na mpaka kesho yuko hivyo.
Yeah.
Hawezi fanya jambo bila Barnaba kupitia Lagbon Channel, atashiriki watu wengine management yake, lakini mimi ni moja ya muhariri wa kazi zake ambaye haiwezi kwenda kazi bila kupita kwa Barnaba. Kwa hiyo ni wale mamonita wake wa kudumu, baba yake, mlezi wake kwenye muziki from the start.
Yeah, nakuitaga baba tunaona, yeah.
Kwa hiyo yani hiyo always ipo na itabaki.
Yeah. I wanna know kwa nini haukutaka ku hold in on to her? Kwa nini hukutaka kumshikilia hivyo hivyo mpaka sasa hivi? Uliamua kumwachia. Kwa nini hukutaka awe chini yako?
Awe akuwa kwenye kundi ambalo nimesajili hata hivi na sikutaka kumshikilia kwa sababu alikuja kama mfanyabiashara, nilipewa kummentor na kama mtu ambaye nasimamia kazi yake na kumhariri, si kumiliki, kwa sababu kulikuwa kuna watu nyuma yake tayari. Kwa hiyo nililazimika kuingia kama mtu anaye participate kwenye muziki wake, kama mlezi na kumcoach vizuri, kumpeleka kwenye safari ya muziki, kwenye kugraduate masomo na muziki wenyewe.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu Lulu Diva ni mtu ambaye alikuja from the start hajui chochote na alikuwa anathubutu kutaka kujua. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa position yangu, sio kumhold, kwa sababu kulikuwa kuna watu nyuma yake tayari.
Oh, okay.
Pesa ndefu ambayo Barnaba ameshawahi kupokea kwa kuandika.
Nyingi sana. Vanessa ananilipa hela nyingi sana.
Pesa ndefu.
Siwezi kutajaga kitu.
Yani kuna ile unajua unataja kama 50,000 kwenda juu.
Siwezi kutaja. Niko tofauti kidogo.
Oh, yeah?
Na sitaki kuitaja kwa sababu sio maisha yangu. Yaani sipendi kutaja, lakini nalipwa hela nyingi sana, hela nyingi. Na hela naishi kwa hela nyingi sana ya kuandika sasa hivi when it comes to copyright rights kwenye maandishi, jingles, advertise, nafanya matangazo sana, nasikia makampuni mbalimbali ya simu, mitandao mbalimbali, mabenki mbalimbali na wasanii pia kuandikia nyimbo. So kuna two options siku hizi. Kuna ni kuandikia wimbo umiliki, copyright rights iwe ya kwako, umiliki, mmiliki wewe, alafu kuna kuandikia nyimbo kanilipa studio session na time yangu, copyright rights ikani ya kwangu au tukashare. A 50%, 30%, 20% or 50-50. It depends what we benefit.
Faidika nini kwenye music career ya Hamisa Mobetto? Kwenye umeandika nyimbo yake latest, si ndio? Na umeiproduce wewe pia, si ndio? Ni kitu gani ambacho unafaidika kwenye muziki wake?
Yeah, tuko kwenye ulimwengu wa digital platform as nimekuambia.
Okay.
Ana spotlight sana sasa hivi Hamisa. Usisahau pia generation yangu mimi haiwezi kuwa generation ya Marioo, wala haiwezi kuwa generation
Ya yeye mwenyewe Hamisa au?
ya Hamisa. Kuna watu, yani mimi kizazi changu cha miaka 10 over 10 years ago kitapenda muziki wa kwangu na Hamisa pia, lakini kuna levels tutatofautiana. Kwa hiyo kwenye maisha yangu ya muziki na kwenye kureference biashara yangu upande wa digital namhitaji Hamisa. Yani itabidi awe sehemu ya familia yangu. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna kitu anaweza kaa anaongeza, ni ngumu kukiona. Kwa sababu ana hiyo reference, ana hicho kizazi hicho anacho Hamisa.
Ana watu wengi wanamwangalia, wanamspotlight yani kwa sasa. Kwa hiyo kitendo cha mimi kuandika nyimbo yangu kwake, ananilipa Hamisa na amenilipa. Na Hamisa ni mmoja wa watu ambao nathubutu kusema wamenunua copyright rights na manager wake. Na wako kwenye kuend hiyo hela hawajamaliza, lakini wamenunua copyright rights, wamenunua. Hamisa alinunua na alilipa studio time. Maybe wasanii wengine wanachukua hivi vitu kawaida kawaida, lakini it's very important. Na nina mikataba yangu na recommend zangu ambazo zipo. So nafaidika monitoring ya Hamisa, nafaidika ile pesa na amount amenilipa, lakini ananiletea biashara nyingine ya watu kama wewe ambao walikuwa kwenye industry ya modo na watahitaji kuja kuwa wanamuziki, watamwangalia Hamisa alipitia wapi na watakuja kwangu, na wameshakuja baadhi.
Sasa you know what? Ooh, comments nyingi sana. Okay, nisiseme comments nyingi. Baadhi ya comments
Huenda nazijua.
zinakuwaga kwamba Hamisa hajui kuimba.
Yeah, nishakutana nazo.
Ushakutana nazo eh? Sasa ukija kumwona Barnaba ni msanii mkubwa anayejua muziki, lakini yuko mstari mbele sana kumsupport Hamisa Mobetto, anaenda further na kumuita Beyonce wa Bongo. Sijui Beyonce kwenye uimbaji, kwenye muziki au vipi, you tell us. Lakini I wanna know umeona nini kwake? Yani inakuwaje mpaka unamlinganisha na Beyonce?
Yeah, first of all, I don't care. Yani mimi, yani lazima uje, I don't really care.
Okay.
Yani everybody, kila mtu anaongea. Lakini pia as an artist lazima ujue ukubali kuna side mbili. Kuna bad noise na good noise. Yani hauwezi kuwa smart na ukapendwa muda wote, wala huwezi zungumza vizuri muda wote. Why namlinganisha na Beyonce? Si tu kwenye uimbaji. Hamisa, she's sexy. Yani she's so, yani she's so sexy.
Oh yeah.
She's so beautiful. Yani ni msichana ambaye huwezi kukaa naye kama mwanaume yoyote. Hata msichana mwenzake tu kukaa naye lazima umwangalie mara mbili mbili yako, okay? Mimi mtoto wangu sema siwezi kumtamani.
Ah, usikimbilie kwenye utoto.
Ule she's so marvelous, yani she's so, yani Hamisa she's beautiful, yani did you understand me?
Usikimbilie kwenye utoto na ubaba. Hot wa moto.
Yani hot. Tena nakwambia hata ukimweka Beyonce anaweza kasubiri kwa Hamisa. Sema yeye tu yuko mambefele.
Ah, au sio?
Nakwambia hiyo African is beauty, unaelewa vizuri? Lakini motivation ya kumsupport mtu yote duniani, usimwambie ajui. Mwambie unaweza, jitahidi zaidi. I'm a father, mimi ni baba, nimekuza wasanii wengi sana. Nilivyoanza na Shilole niliambiwa hivyo, Shilole ajui, unapoteza muda kweli, mwanamuziki gani umesoma muziki, you got a master, una hivyo vitu, mbona una support upumbavu? Nikamwambia okay. Hata mimi nilivyoanza niliambiwa hujui. But now I'm glad I'm a bridge. Nakuza wengine. So that's my position. I really don't care, mimi sijai kujali. Kwa sababu Shilole niliambiwa hajui. Lulu Diva niliambiwa hajui. Amber Lulu niliambiwa hajui. Gigy Money walimwambia hajui. Amekuja Hamisa wananiambia hajui. Lakini I'm telling, Hamisa sasa hivi amekuwa na influence, anakula endorsement za kutosha, ambassadors kwenye makampuni na NGOs company mbalimbali, na I'm sure anaziba viraka vyake na anakidhi mahitaji yake kwenye familia yake. Huyo huyo binti ambapo asingefanya hiyo shughuli angeenda kuwa as a stripper huko na mambo mengine, tungemsema vibaya pia, anajidhalilisha, anadhalilisha jamii huyu. Lakini amerecover na kukidhi mahitaji yake na maisha yake kwa kuparticipate kwenye muziki. Na usisahau, watu 10 mkisema hajui, kuna watu 20 wanasema she's the best. Mimi katika watu 20 nipo namba 1. Lakini pia kama nilivyokuambia, mimi ni baba. Najua kuna vitu hana kwenye muziki. Sio mwimbaji wa kukomaa, lakini niko kwenye kumjenga. Katika watu ambao wana support wanataka afike sehemu na atafika. Sasa hata Shilole walimpinga, lakini Shilole siku hizi amekuwa na influence, amekuwa anatoa semina kwa wadada walio lose, waliopoteza. Sasa je, ni vyema mtu akawe kumradhi akauze mwili na reference hivyo vitu kwenye jamii namna hiyo, au afanye sanaa hii mnaomcheka na akapata hela na akakidhi mahitaji yake? Kwa hiyo nathubutu kumsema ni Beyonce. Mimi kwangu ni Beyonce na nadhani inaweza kumjenga amfikie Beyonce.
Okay, sawa. Swali langu la mwisho kwa hapa linaweza ikawa sensitive kidogo, ila nielewe tu, ila inabidi tu niulize.
Ndio. Sawa.
Kipindi cha msiba wa marehemu Ruge Mutahaba, uliguswa sana na ule msiba, ulionekana kuwa ni mwenye machungu sana, you understand? So baadaye kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea mitandaoni kwenye comments, ni watu wakahisi labda you're taking advantage ya msiba ule.
Ndio maana nimekwambia I don't care.
Yeye kujali, niko miaka 18 kwenye game, 18 kuingia 18, muda mrefu kidogo.
Wow.
Na ukiniambia sababu pekee unajivunia nini kuwa kwenye game muda wote, nitakwambia tu permanent communication na wananchi. Kwanza nawajua, kwa hiyo hainishtui. Lakini mimi sijawahi kuact. Ruge he's my dad. Kwa hiyo rest in peace, amelala salama, Mwenyezi Mungu ampokee. Ruge he made Barnaba. That's why. Kwa hiyo ukiniuliza sababu tatu nitakwambia tu Ruge he made Barnaba. Ruge amesababisha Barnaba yuko hapa unamhoji. Ni Ruge. Kudra za Mwenyezi Mungu juu yake, lakini kwa kupitia mkono wa Ruge. And that's why kwa mimi ni son of the Jerusalem, mimi ni mtoto wa Ruge, mimi ni tunda la Ruge. Maisha yangu muziki, sanaa, career mpaka kukua kwangu, ujuzi, elimu yangu ya kimuziki, kikawaida, kimaisha ni Ruge mpaka nimefika. Kwa hiyo nadhani utaona kwa nini nilikuwa nalia macho.
Yeah.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ushakutana lakini na hizo comments.
nyingi, lakini nakwambia I don't care, yani kila mtu anazungumza. Wengine wananiambia mbona umewahi kurudisha kufanya project, kwa nini usiendelee kulia tu kwenye mic? Kwa kila mtu ana mtazamo wake.
Yeah, watu wameona kama umewahi ku move on.
Why move on, lakini siri ya kumwenzi yule shujaa ni kufanya kazi kwa bidii na kuziba pengo lake kwenye kuendelea kufanya kazi nzuri, sio kuendelea kulala na kulia. Kwa sababu ashamaliza kazi yake, yeye amemaliza everything, amefanya, ameparticipate, amekupa everything. What you waiting for? Unasubiri nini? So can't do the shit. Siwezi kufanya yani, hizo ni maneno ambazo nakutana nazo ziniumize, like Ruge is my dad. Ataishi kwenye maisha yangu ya muziki milele mpaka na mimi nitakutana naye.
Yeah.
Rafiki yangu amekuwa kilio, angali najipa moyo nivute subira, ila wapi moyo umechoka.
Refresh.
Tell me, nimekuleta hapa makusudi.
Umenikumbusha mbali sana.
Ukiona unakumbuka nini? Hiki unachokiona.
Nakumbuka vitu vingi. Nakumbuka vitu vingi sana. Unaona jamaa shughuli anafanya? Kuna shaba hapa. Mara nyingi inakuwa inachoma moto, wakishaichoma wanaichuna, afu inapimwa. Na hiyo ikipimwa sio kama dhahabu, lakini ukipima the more unakuwa na kilo nyingi ndio unapata. Na kumbukumbu vizuri, kuna shaba, kuna kasti, kuna brass, kuna nini vile blaso, aluminium blaso, kuna jeta, afu zile kufuli pia zinakuwa ndo nini blaso.
Alafu vikishafanywa hivi vinaenda.
Wakishafanya hivi na kumbukumbu yangu inakuwa unapima kwenye mzani. Kuna wengine wanauza. Sasa mimi nilikuwa naokotaga hizi kipindi hicho madambo wanaokota, afu tunaenda tunapima kwenye mzani, wenyewe wanachukua na zinayeyushwa. Kwenye kuyeyushwa wengine wanatengenezaga vitu vipi. Kwenye kuyeyushwa watu wanatengenezaga kama ni mabomba, kama ni vitu va thamani, kama ni makarai, inategemea na nini, bakuli, masinia, urembo wa ndani, vitu vingi sana unavyoona. Kwa hapa umenikumbusha mbali sana sana sana.
Barnaba, tell me, ni kama miaka mingapi nyuma? Ni kama miaka mingapi nyuma since you last did this business?
No problem. Miaka kama 13, miaka 13, 13, 14, 13, 14 almost.
Ni katika hustle za kutafuta maisha.
Hasa za kutafuta. Na mimi nilikuwa, to be honest, mimi nilikuwa kijana fulani ambaye tulikuwa tunahangaika, tuna gereji, unapita mtu ameacha spana umeibeba, tunakimbiza. Wanangu watakuwa wanaelewa hizo, wanakutana nazo sasa. Kiroba unabeba kiroba, umekutana nacho chuma kibovu kime, unakichimba, unakitoa, unaenda unakipima. Kwa hiyo ilikuwa kwenye time kama hizo, sometimes inafika hatua tamaa zinakuwa nyingi, ukuta spana mtu gereji umeibeba. Unaenda unabeba shock up labda imetolewa tu imefanya service, ujui unaibeba, watu wanakuja unatia shoti. Basi kwa hiyo shakimbizwaga sana wizi. Mimi ilifika hatua niliuza hii, nikapata pesa, niliuza. Kuna siku nilibahatika kupata baba mmoja na roho nzuri akanipa gari yake mbovu. Kwa hiyo tulikatakata gari tukauza, nikapata hela nyingi sana. Kwa hiyo nikapata hela mara ya mwisho kuacha hii biashara, nilipopata hela baada ya kuwa muokotaji na muuzaji nikawa mnunuzi. Nikanunua mzani, nikaanza kupima gereji dampo. Wale vijana zangu baada ya kwenda kuuza kwa masera wanaita kwangu mimi, nikaa naongeza labda 200, kama kilo 1000 mimi nawapa 1200. Kwa hiyo nikawa agent, nikaa nanunua napeleka Kisutu. Kwa nanunua viroba vinajaa napeleka Kisutu. Siku moja nikauza mtaji ukawa mzuri, nikajaza kwenye store kama hivi, watu wakaja wakanipiga. Kunipiga basi nikaamua nishiti huo mtaji. Siku hiyo niloshiti mtaji nikarudi kwa mama ntilie.
Nikanauza chakula.
Okay.
Napika chakula na kuuza.
Unapika mwenyewe?
Napika kabisa na kuuza.
Okay, chakula gani?
Wali nilikuwa nauza mara nyingi wali, nyama, maharage, mchicha. Yaani mboga zilikuwa tatu, mchicha, nyama, maharage. Napika mwenyewe chief pale na watu wangu kama wawili watatu, tunauza. Sahani 100, 150 napata kwa siku. Hiyo kazi ya mama ntilie nilifanya karibuni miezi 9.
Oh, baada sasa ya kuacha kazi
Baada hapo, yes, baada ya kuacha kazi hii, baada ya kuibiwa kulostisha sasa nilipata hela fulani nzuri tu, mambo safi nyumbani nini.
ya kidogo maisha.
Yes, kwa baada ya kurostisha nikarudi kwenye mama ntilie, mama ntilie kakataa. Basi huko na huko nikakutana na mtu anaitwa Dick. Dick anacheza kwa Chege, jamaa mmoja hivi dancer.
Okay.
Ile jamaa ndo akaniambia twende THT. Ndo kupelekwa THT, kufika THT nikafanya interview ya kwanza kuna huko nikukutana na Ruge, basi safari yangu ya muziki kaanza ndio. Kwa muziki ulibadilisha maisha yangu, lakini hii ni biashara yangu ambayo niliwahi kufanya miaka mingi na naiheshimu sana.
Yeah. Maisha yako. Kuja kutazama hapa, nimekukumbusha mbali sana.
Ndio.
Inakuambia nini ukijiangalia ulikotoka mpaka hapa ulipofikia?
Kitu ambacho nikiona hii biashara, na washauri tu vijana wenzangu waache, wasiishi kwenye ndoto za zalinacha. Maisha yanawezekana. Mimi nishaishi na watu walikuwa wanafanya biashara, ni matajiri wakubwa sana na wanajiendesha familia zao, wanaishi na wanasomesha watoto, familia, wazee wanakula kwa hii biashara. Ni nzuri sana kama biashara zingine tu. Na ningeomba pia hata government na watu walio uongozi wa juu, najua sekta za biashara ziko nyingi, waheshimu pia hii biashara kama biashara zingine, kwa sababu wako vijana wengi wamejiajiri sana kwenye biashara. Kama unavyoona hapa watoto wamejiajiri hapa, wanafanya biashara, ni biashara kama biashara zingine. Lakini pia hata watu ambao wako wanapita au wadau mbalimbali wenye kuweza kureference na kumonitor wenye sehemu mbalimbali za opportunity, wangetembelea maeneo kama haya na kumotivate watu pia kuthubutu kufanya biashara, kwa sababu sio biashara mbaya, ni biashara huru. Kwanza haimlazimishi mtu aikupangie, ni wewe utakavyoamua kuamka saa 2 saa 3, ni biashara huru cha kwanza, lakini haimdisturb mtu. La vizuri. Lakini pia ningewashauri wale vijana wenzetu ambao wanaifanyaga hii biashara kwenye mazingira mabaya wasifanye hivyo, kwa sababu wizi wanatuharibia.
Kama wizi nini, ukabaji.
Nasubutu kusema wanatuharibia sisi wengine ambao tumewekeza biashara kama hizi.
Yeah.
Sio kitu kizuri, kwa sababu inatia doa kwa hata kwa watu wengine kama hao ambao wameamua kuifanya kiserious.
Mimi nimefurahi sana kwa story ndogo ambayo umenipa, story fupi. Actually nilisema nikutana na Barnaba lazima tuje hii sehemu ili anipe story kidogo, kwa sababu labda ninayo nusu au robo, nahitaji story kamili ya the whole hustling moments na nini hadi kufikia hapa.
Ndio. Ndio. Kwenye mvani. Ndio.
Wazee, asanteni sana, shukran sana,
Baba, asante sana.
mbarikiwe. Cha mwisho ambacho ningependa kuambia Wasafi TV watazamaji.
Kwanza watazamaji niwashukuru sana na naendelea kuwashukuru Watanzania wote na watu wote mliokuwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, mnaendelea kutazama muziki wangu na kushabikia kazi zangu. Kwa kweli nawashukuru, bila nyinyi hamna Barnaba. Lakini pia timu nzima ya Wasafi TV kuja kufanya mahojiano haya, kuwaonesha Watanzania wapi tumetoka, namna gani changamoto tulipitia.
Kwa kweli. Yeah.
Si kazi rahisi, lakini hii najua itakuwa ina motivate vijana pia kuto kukata tamaa.
You know?
Watu wengi waga wanaenda sehemu wanajaribu, mimi nijaribu vitu vingi, mama ntilie, kuuza vyuma, nishakuwa fundi welding, fundi nyumba, nimefanya mambo mengi, lakini at the end of the end nikaja nikawa mwanamuziki na nilikuwa na subira. Subira, najipanga vizuri, lakini pia nidhamu, utiifu, kauli nzuri kwa jamii na watu wanaonizunguka. Adabu yangu si ya kupretend. Hivyo ni vitu ambavyo vilisababisha pia kusapotiwa na kubebwa na kila mtu. Kwa hiyo shout out to everybody for coming na kuangalia interview. Lakini thank you so much you guys, na nawashukuru mno.
Yes, you already know.
Refresh.